Amka mwanangu, amka.
Nini?
Cheki watazamaji wanakuangalia mwanangu, acha kulala bwana.
Nani kakwambia nimelala babu? Mimi niko najaribu kutafakari tu hapa.
Unatafakari kitu gani wewe, muda wa kazi kijana mbichi kabisa wewe?
We kijana mbichi, basi kijana mkavu. Wewe utafakari eh?
Acha pumba bwana. Oe, twende kazi bwana, muda huu.
Haya basi, kama kawaida mtazamaji wetu, tunakutoa tongo tongo kuhusu kilimo biashara.
Tongo tongo.
Full fursa hapa, yani fursa za ajira kwenye kilimo. So unakaa maskani, unakaa unalialia, unanuna nuna, unajisema sema sio ajira hakuna, tena nena, watu wanakusema sema, unanuna nuna. Hey, muache kulialia kuhusu ajira. Ajira mnazo, mmekaa mmezikanyaga kila siku katika miguu yenu. Au vipi bwana?
Na mimi zikanyaga hapa.
Naongea na nani hapo? Naongea na kijana hapo. Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo.
Huyo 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 huyo. Lakini sio rahisi.
Unasemaje sasa?
Sio rahisi kama unavyoongea. Tangaza tangaza tu hapa unaongea ongea. Nenda shambani.
Mimi nilikuwepo shambani, sio niende. Sasa nakupeleka huko moja kwa moja kwa kutana na kigwangsi mmoja hivi amefanya mambo yake vizuri.
Wacha wewe.
Moja kwa moja tunakupeleka. Waha!
Nilianza na kuku 300, lakini sasa hivi wapo 296. Katika ufugaji lazima ukutane na changamoto mbalimbali. Kuku ataumwa, kuku lazima waumwe kwa sababu wale ni kama binadamu.
Ndio, ndio.
Pia matunzo, jinsi gani utakavyowatunza. Unajua hata mtoto mdogo lazima wazungu wanasema umkee.
Una ni Kiingereza.
Unaelewa? Niliamua kwenda nao kuwakea ili mradi niangalie vitu mbalimbali, na nilipogundua sasa naanza kuongea na wataalam. Lazima wahusisha wataalam. Malengo yangu baada ya miezi 6 kwenda juu, mimi banda unaloliona mbele yangu huku halitakuwa tena banda hilo, na hisi litakuwa limepanuka mpaka huko.
Ndio, ndio, ndio. Donyoi huyo.
Kijana cha kwanza ni uoga. Kinamfanya kijana kama kijana ashindwe kuthubutu. Kijana una nguvu, kijana unaweza, kijana ukithubutu unafanikiwa.
Nipe tano, nipe tano, nipe tano baba. Hiyo. Aha!
Haya sasa babu wewe umesikia maneno hayo? Umesikia vitu hivyo?
Hatari fire!
Upo tayari kwenda kuwekeza kwenye fursa? Sasa unatoa macho tu hapa kama umekabwa na tonge la ugali wa Kisukuma eh?
Hivi ndugu yangu, unaongea na mimi au unaongea na ndugu mtazamaji? Maana mimi nilikuwepo kule nikagonga supu supule ya kipapatilo, ya kuku, choko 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 choko.
Wacha wewe. Kweli? Ninavyokujua tabia zako, njoo njoo nikusacha hapa. Hujabeba kuku za watu kweli wewe? Hujabeba kwenye mifuko, kwenye mifuko hamna kuku mwe.
Tulia bwana. Wewe wewe.
Wewe mchoyo bwana, kuletea hata kidogo bwana. Sasa tulia mwanangu, nikuletee mtaalamu atupe maujanja.
Maujanja.
Kuna shida kubwa kwenye eneo la access to skill development services. Na hili lipo hasa kwenye kilimo, liko kuanzia kwenye mfumo. Tunahitaji ku create awareness kwa halmashauri na serikali za vijiji kuona umuhimu wa kutenga maeneo ambayo yatakuwa specifically accessible kwa ajili ya vijana kuyatumia. Kilimo ni vitu viwili tu, land, water. Ukishakuwa na maji na ardhi, mengine yote you can do whatever you want to do.
Kwa bwana, hoya hoya, amka bwana. Umesikia maneno ya mtaalamu hayo?
Nimesikia kila kitu alikwambia mimi nimelala. Nani mama? Mimi nasikia kila kitu babu, sijalala. Mimi ni kijana noma sana.
Sasa mimi nasema hivi, ifike wakati vijana wabadili mtazamo.
Aha. Hey!
Wawekeze kwenye kilimo, maana kilimo ndo kila kitu.
Ndio, kwa sababu kilimo sio adhabu, kilimo ni biashara. Unang'ara. Sasa bana, 10% ya wanaomaliza vyuo vikuu ndio wanaopata ajira. Taarifa unazo?
Sasa wengine wanaenda wapi? Wengine wanaenda wapi?
Unaniuliza mimi?
Nakuuliza wewe, wengine wanaenda wapi sasa?
Mie bado nasoma, sijamaliza chuo.
Watakuwa kwa mtaani hao.
Haya bwana, nini kifanyike kuongeza ari kwa vijana ili wajiajiri kwenye kilimo?
Kwenye kilimo ndio.
Kwenye kilimo. Hatuna la zaidi, tunasema bye.
Bye.